Kaingi uka uka uka. Riu mheshimiwa kiria kiangenia muno kia Jane ekarire buba yaku. Na Jane ena nginya thimu ĩ. Na riu ati avurirwa thimu nginya kamenu kauga kwi vandu wekite atia ambe etererwa thi anga ti mundu wina maundu bata na maundu mothi wa na mbere uyu. Riu ingi nwakwa kumbikia cia metho we ningukuona. I'll see you. Riu mwitiare twarĩrua nĩ mheshimiwa tuwega tumwite gĩtue gĩtue. Sasa naomba tuamuke wote, tuamuke wote, tuamuke wote, tuamuke wote. DJ Malcolm, twende kazi. Kauneko ogwo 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 ndio.
Mũtongoria nĩ Ngai ũbecanaga andũ ma Embu, arĩkia kũbecana wananchi namo makĩamũra.
Karibu sana Mheshimiwa Mukunji.
Tũtũrĩte nduma-rĩ mĩaka mĩingĩ andũ ma Embu, lakini Gitonga Mukunji ariko theri twĩnaguo. Tũtũrĩte nduma-rĩ mĩaka mĩingĩ andũ ma Embu, lakini Gitonga Mukunji ariko theri twĩnaguo. Fomu ni kujituma.
Haya, tuketi tuketi. Ala ala, ona ndira monu muyengi uguo. Ala ala ala, Manyatta eh. Manyatta. Manyatta eh. Manyatta. Mukunji eh. Mukunji ya. Fomu ni kufanya nini? Fomu ni kufanya nini? Wapi kelele na nduru ya Manyatta? Wapi kelele na nduru ya maendeleo? Ala.
Yeah.
So Bwana Chief, ndugu yangu, rafiki yangu sana, mchungaji, rafiki yangu, mchungaji digital, my brother, the contractor Abdi, ministry representative wale wako hapa, wenyeji wa hii area yetu ya Manyatta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ngai ni mwega na vende cionthe vaingethia iriera ringi vai ninakena kumuona vai na niegwite na mumisi muno na uga lazima nikinye guku umuthi liwe liwalo na ninona mwi sawasawa wana kwaringa kathano ta mwi sawasawa kana tiguo. Na ningienda kuga umuthi twi ava nundu wa a very important function. Twi ava nundu wa nyamu itwa Jitume. Tugaga form ni kufanya nini? Tugaga form ni kujituma. Na program ino turambia vaitagwa Jitume. Wana mutikanoke mukiuga anga ni vandu va computer anga ndui, vetagwa Jitume. Na muthenya uria netagia nafasi ya gutongoria na okire na auga form ni kujituma. Na ritwa riu riatamba Kenya muno, riatamba Kenya ng'ima. Ne nauga andu aya ajitume tondu nimendete ritwa riu muno na mera matumire ritwa riu gusambaza kompyuta Kenya ng'ima. Hii jina ni mimi niliwapea nikawaambia watumie jina Jitume. Kwa hivyo form ni kufanya nini? Na guti uria kungikorwo gugitumwo kwingi arabu ikorwe Manyatta gwetu mucii mucii gutie na kujituma. Koguo tuyava ku launch program itagwa Jitume program. Na program ino ni program ya gucereria ayuthi mawira na kumava nafasi. Te ino te cyber cafe. Tunaigua andu aingi makiuga anga computer, turekira computer. Ino te cyber cafe. Ati uria mugendaga cyber kurutirwo maratathi. Kana tiguo? Ino te computer school ati kuthomera computer. Ino ni hub ya kuthondeka biashara. Ni muranyita vau? Ni vandu va kuthondeka biashara. Na hapa Turekira over 700 computers. 700 computers. Na yuthi magaukaga 3 shifts kuruta wira. Koguo twekira over 700 computers wa muthenya ayuthi athatu magekara vau computer iyo makathondeka mbeca, mundu agekira dola ciake mubuko akathia na kanyamu nigetha mamagurage cukari mwamauria. Sini sawa sawa? Na programu ino ni muona building ira atumwa vau ni nthaka muno nundu varendeka vandu vega na gitumi kiria turathurire Manyatta nundu Manyatta turungamaga varia vetagwa stage tukamuvua kura niguo katiguo tugaoka na nene vau magaoka makamukethia. Umuthi twauga turenda kuminda ava vakuvi nigetha tutikarungamaga kuvua kura vatena kanyamu tungi point tukauga vai na ndui na ni gitumi twaoka twaminda ava vakuvi nitungiramivire tauni lakini ĩ Manyatta gatigati ni undu wa wendo wenyu na maundu maria mwikite. No umuthi uyu mbukite ground breaking, mbukite ground breaking nigetha contractor atonye site ai murathime ni kujituma na contractor uria yava naye natue nitwetikaniria next week agakorwo agika fencing nigetha make sure area ni well ni ngitire wega. Wacha niongee Kiswahili ndio aelewe, si ndio? Kwa hivyo tumesema kutoka next week anakuja kufanya fencing aweze kukinga hii area vizuri. After kufanya fencing, saa hii anafanya kitu inaitwa mobilization. Ndio sasa kutoka hapo in the next maximum 8 months tukuwe na building na computers na tukuje hapa kufungua ICT Jitume Center ya Manyatta constituency. Na hii ni hali ya kutafutia vijana wetu kazi. Na ndio maana nilisema kama kuna watu walikuwa na akili mzuri, akili ya genius, ni watu ya Manyatta kuchagua Gen Z aende pale bunge, kijana wa kujituma. Na mimi najua sijawaangusha. Nimefanya kazi mzuri. Niendelee hivyo ama nisiendelee hivyo? Wangapi wanasema niendelee hivyo? Nisimame nini? Nisimame ngangari. Si ni sawa sawa? Ndio tulisema mwatutumire Nairobi komanda. Si ni sawa sawa? Twatumwa Nairobi enge matumwa county. Nigetha maendeleo ta mama tukamwindagira na tugahakikisha ni mwage mathunya menyu tondu mwina haki. Watu wengi wameleta propaganda mingi kusema oh, Manyatta sijui imetoka kwa serikali. Maendeleo hii inatoka wapi? Si inatoka kwa serikali? Na hawa watu hawajui network ya serikali. Nataka kuwachanua. Serikali ni Mukunji kwa sababu ni yeye alichaguliwa na watu ya Manyatta. Hakuna serikali ingine, ni hii iko hapa. Kwa sababu serikali ni yule mtu ametumwa kutafutia watu yake. Mimi nimepewa mandate na hii watu yote. Wakaniambia wewe with over 90% ya kura. Na rekemboza nafasi ino tono noko kumundu sema ninakava ni mwire Ngai amurathime nundu wa kumba nafasi. Mungu awabariki sana kwa kutupea nafasi. Na mnanipea ingine. Ndio nimesikia kijana amesema. Si ni kweli? Na wacheni niwaambie, unless Mukunji ayuke bunge, hakuna kitu ya Manyatta ama ya Embu inaweza potea iende kona ingine. Mimi nitapigania vitu zetu zote zikuje hapa, ndio tukue na haki yetu kama wapiga kura na watu wanaolipa ushuru katika Kenya yetu. Hiyo ni sawa ama si sawa? Na watu nimewaambia vizuri sana, hakuna maendeleo inaendeangwa kwingine. Serikali inakuwaga mara ngapi? Mara mbili. Kuna serikali inaitwa ya county government. Si mnaijua? Si mnajua governor ni nani? Kuna serikali inaitwa ya national government.
Ambayo bajeti yake inatengenezewa mahali inaitwa National Assembly, mahali mlituma huu kijana yenyu pale bunge. Kama sasa tuko kati kati ya kutengeneza kitu inaitwa supplementary budget. Supplementary budget ili tuweze kuleta hii vitu. Na ndio maana unaona tumefanya ground breaking, kwa sababu hii ni kazi ambayo ishapeanwa. Kana teguo? Na hata ile kazi yote mnaona tukifanya kwa mashule. Ile kazi yote mnaona tukifanya kwa mashule. Hiyo kazi yote ni pesa ambayo imepeanwa katika National Assembly. Na ile kitu tutafanya ni kuhakikisha tumebadilisha sura ya watu ya Manyatta. Niĩ naugire Manyatta lazima ĩtĩkane katasi ya Gitonga Mukunji. Na muthenya wingi ni acerete na guku gwitagwo Kisii. Na kuria gwitagwo Kisii. Na etwaritwo ria koguo nĩguo andũ mauga ngemi wa ũrĩa mũrauga. Naona kamwana gaka nĩ gakwaga president wa Kenya tetherũ kana ĩ. Karĩtwa nĩ kega gate kega gaka. Gae kĩbũi gagatie kĩbũi waĩ. Nikashangaa, ala, kwani hii maneno jina inaenda kubwa kuliko kijana? Na ni kwa sababu ya ile motivation mnanipea. Na ile vita watu wengi wanasema hata hakuna vita. Ni uchoyo kidogo, watu wanaona huyu kijana anaendelea mzuri, wanaleta uchoyo. Wengine wanachukia Manyatta. Wanachukia Manyatta sana kwa sababu Manyatta ni watu ambao wanaweza chukua viti yote wakitaka. Na nienda Manyatta mumenye muni mumunyitite nguru ndiaite cionthe. Kiria mukauga ni giki, hiyo ndio inaenda. Mworoto uguo ni ndani kabisa. Na ile kitu nataka kuambia ni Manyatta haitagawanywa, itakuwa kitu moja kwa sababu mlichagua kijana wa kujituma. Nĩũkate guo? Sio iko sawa? Na nĩ augire Embu ndekendua ta rũbiũ rũtuĩku rĩngĩ. Embu ndekendua ta rũbiũ rũtuĩku rĩngĩ kana makabici thoko-rĩ. Embu nĩĩtĩĩkana nĩĩtĩĩkanĩte kwa sababu mko na kijana ambaye anasimama kidete. Kana teguo bai? Mko na vijana ambao wanasimama kidete. Mimi nataka kuuliza, niendelee kusimama kidete ama niyumbayumbe? Wangapi wanasimama nisimame kidete, nisimame kidete, nisimame kidete? Ati wananiambia mimi ningenyamaza wakati yule kijana anaitwa Billy Mwangi alikuwa amepotea. Ati mimi ninyamaze nikiwa na akili mzuri, mimi ninyamaze? Niliongea mpaka huyo kijana akapatikana. Ati wananiambia mimi ningepiga yes kwa finance bill, nyinyi mmekataa. Ati mimi niende niseme yes na nyinyi mmeniambia niseme no, ndio tukue marafiki. Mimi niende kusema yes na mmeniambia no, ati ili tukue marafiki na watu? Nilisema no kwa sababu mliniambia niseme no. Nilikosea ama nilifanya mazuri? Nilifanya sawa sawa. Wangapi wanasema nilifanya sawa sawa? Kana tukuo? Niendelee hivyo ama nisiendelee? Niendelee kusimama na watu wangu ama nisimame na wadosi? Wangapi wanasema niendelee kusimama na wadosi, wa vijana wangu? Kwa sababu hiyo ndio muhimu. Kana tukuo? Tucokete kuvecaga andu nafasi. Lakini twava andu nafasi ithenya ya kuthie gutungatira andu aria mamavete makathie gutungatira andu wengi. Na mimi nimesoma, nimekaa kwa siasa miaka 2, nimesoma kitabu nikamaliza. Lazima tubadilishe uongozi na tuseme ya kwamba viongozi ni wale wanahudumia watu na wananchi wale waliwachagua. Nikuga huo. Mimi nafaa kuongea Inua Jamii kama haifanyi. Hii SHA kama haifanyi siwezi nyamaza. Si ni kweli? Wakati shosho anaambiwa atatumiwa pesa M-Pesa na haingii, siwezi nyamaza. Kwa sababu nikinyamaza nimeangusha huyo shosho na nimeangusha Mungu aliye juu mbinguni.
Kana tiguo? Na niĩ naugire tondu ni njamba na ndiye guoya, na hata sijui bei ya uoga ni pesa ngapi. Hii economy imekuwa mbaya, hata pesa ya kununua uoga hakuna. Kana tiguo? Hata bei ya uoga mimi sijui. Kwa hivyo tutasimama na ukweli. Vitisho tumezoea, lakini tutatishwa na mwishowe wananchi nyinyi ndio mnachagua. Si ni sawa sawa? Kwa hivyo mtu yako na wasiwasi. Ati unasema nini? Oh, huyu anasema ni kuwa rais wa Kenya. Wacha hiyo maombi ifike juu mbinguni. Kana tiguo? Na mimi naona kibarua yenyu 2027 iko rahisi sana. Mimi naona mathabu ma 2027 ni raithi muno kwĩ inyuĩ. Tondu kindu kiria nienda mwike ni mwambe muge Mukunji ambe oze kindu kiria arenda. Alafu hiyo maneno mengine mpange pole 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 tukisonga mbele. Si ni sawa sawa? Eni. Na leo nimekuja hapa kwa sababu ya maendeleo ile mimi nafanya huku Manyatta. Kwanza nataka kusema poleni sana. Mvua ilinyesha, najua barabara zingine zimeharibika sana. Nibise barabara tena ya Kamvyo contractor te mutonyu site, lakini ye muvangori ngucirie ne guconya site every time ithaa rĩrĩa gũtarĩ na mbura, tondu ndũngĩnja barabara kwĩna mbura, but be patient nundu maundu mau monthe tuyababangiru. Kindu kiria ningienda kuga ni vata ya mu differentiate barabara cia MCA kana governor na cia MPs. Ni barabara ciakwa ni ino nene. Barabara teno ya kuma Mutunduri kuthii Kianjokoma ni mwico uria namisukumire nigetha igie rami na ikorwo i sawasawa. Iyo ĩ anda nyamu ĩtagwa Kera, na iyo ĩ anda Gitonga Mukunji wa fomu kujituma. Barabara cia gutonya matura ri teno twatumira icio ni barabara cia county government. Na muragie ciũria mũtarĩ na guoya tondu nĩ mwathuranire. Hizi barabara za kuingia huku mandani ndani, hizo barabara ziko under county government. Koguo ciathuka na mwambũrĩra no akandumagira andu aria mabatie gutumirwo message, lakini niĩ ndiĩ na resources enough cia gwika barabara ciothe uria ibatie. Kana tiguo? Barabara ĩno yenyu ya kuma kuria gwĩtagwo Kangaru kuthii Gaciigi, barabara ĩyo ĩrarĩ na challenge varia vetagwa Karuriri, lakini contractor ũcio na mũrũngamĩri with immediate effect na mwĩra lazima ambe a correct varia arekĩrĩte rami naĩ. Na thaa ino nĩ mũcoku site, nĩ arathiĩ na mbere gũtenderia barabara wega, na nĩ mbici tondu mũnungo wa rami ũkoragwo wĩ mwega, nĩ mbici tũkĩgenda na mbere barabara ĩyo kũthiĩ nginya na kũrĩa igũrũ Gaciĩngĩ, mũkagenda mũkĩrũgaga mbabu mũkiuga Mukunji arathimwe, Mukunji arathimwe, Mukunji arathimwe. Si ni sawa sawa? Aya, barabara ĩno ĩngĩ ya kuma varia Kamama kũthiĩ ũguo yumire varia vetagwa Kibugua, hata hiyo naishughulikia na ngwiciria gũtirĩ ũndũ ũkũthũka mũno no nũndũ wa mbura, nũndũ Ngai nake arainda kĩrathimo tũgĩocaga na tũtinegenaga, tũvande tuhakikishe mambo mae sawa, lakini najua tutaendelea kutafuta kutafuta mpaka kila mahali kuwe sawa sawa. Kana tiguo? Na ngwiciria ile maneno muhimu sana na ninakena madam huyo aliyovorwa PWDs. Hii Jitume hii iko hapa tunajenga, si mahali tu ya kompyuta, ni mahali ya vijana wote wako na talanta wanakuja pale. Wale wako na talanta ya music, wale wako na talanta ya kutengeneza ushanga, wale wako na talanta, hata PWDs wanatengeneza vitu zao, wanatafutiwa market hapo, wanatengenezewa softwares hapo, ndio waweze kuendelea mbele. Si ni sawa sawa? Kwa hivyo hii ni area yetu Manyatta ya wale vijana wetu wamesoma wakakuja hapa waweze kujiendeleza. Na mimi nataka kusema kitu moja kwa sababu ni muhimu. Ile program ya kupeleka vijana wetu huko UAE na Saudi Arabia, hiyo program ya kupeleka vijana wetu Saudi Arabia, hiyo program mimi naomba serikali ikate hiyo program with immediate effect. Kwa sababu juzi nimepigiwa simu na mzazi akaniambia mtoto wake amepelekwa jela kule, akapata wengine 500 wa kutoka huku Afrika Wamekamatwa, wamewekwa kwa nyumba kamoja. Na kwa sababu hatuna policy, we don't have a concrete policy ya kuhakikisha watu wetu wako safe wakienda huko nje, hiyo program ya serikali iwekwe nyuma, program kama hizi za ICT hubs ziwekwe mbele na zile zingine za kuongeza value addition ziongezwe mbele zaidi. Lakini maneno ya serikali kusema inatuma vijana wetu Saudi Arabia ati waende wakaoshe vyombo za watu wengine, hiyo program is not the best program for the government of Kenya. Kama mtu anaweza enda kule aende, lakini ifai kuwa ni serikali inafukuza vijana wetu Kenya. Inafaa kuwa serikali inaambia watu wetu tufanye ile kitu tunaweza ita brain gain, not brain drain. Kwa sababu watu wakienda kule Saudia, wakienda UAE kuendesha bodaboda, hao watu waende huko wanatritiwa vibaya sana. Msichana mmoja alitoa video akiwa amezaa mtoto mdogo akaenda Saudi Arabia akinyonyesha umbwa ya mtu. Na hiyo video iko katika mitandao zetu. Hiyo ni kumaanisha the government does not have a good policy to ensure the safety of our people wakati wameenda huko majuu. Mwingine mmoja hajasoma. Juzi alikuwa ameenda, anaambiwa anaenda Saudi Arabia, akajipata ameenda Vietnam akiwa amewekewa bag ambayo iko na cocaine ndani. Sasa tunanyenyekea katikati ya serikali zingine ili huyo mtu asinyongwe. The program of taking people to Middle East is a program that is not tenable. Kwa sababu tunafunza watu wetu waongeze maarifa huku Kenya, waweze kujijenga huku Kenya. Wacha isikue sisi tuna negotiate ati watu wetu waende wakaoshe vyombo, wakanyonyeshe umbwa, wakafanye vitu mbaya zile wanafanyiwa wakiwa kule nje. Kwa hivyo mimi nasema we support programs zile ambazo zinaletea watu wetu pesa wakiwa ndani ya nchi. Na mimi nashauri Rais, Hustler Fund ile ulileta, hiyo Hustler Fund haisaidii vijana. Hiyo Hustler Fund ilikuwa imewekwa pale kuwa utapeli, kwa sababu pesa yake yote ilienda kwa mifuko ya wachache. Wewe ongeza pesa kwa Youth Fund, ongeza pesa kwa Uwezo Fund, ongeza pesa kwa Women Fund, ndio tuweze kuhakikisha ile pesa iko inaletwa hapa inafanyia hao vikundi za vijana kazi na inafanya vijana wetu waendeleze kazi yao. Lakini maneno ya kuambia vijana waende majuu, alafu unanyonga pesa ya Uwezo Fund, hauwezi ongeza hata 1 billion ya budget katika Women Fund. I think the priorities you have are a little bit off na haziendanishi na ile haki ya Wakenya walikokuchagua. Wewe unasema watu waende majuu, ni sawa watu waende majuu, lakini hiyo si yenyewe priority number one ya kutafutia vijana wetu kazi. Priority number one ya kutafutia vijana kazi ni hapa Kenya, tujihudumu, tufanye value addition ya avocado zetu, makademia yetu, na kuhakikisha wale watu hata PWDs ambao wanatengeneza hizi vitu kidogo wamepata market. Lakini kupeleka watu huko wakanyonywe na umbwa, hapana, hiyo maneno tumekataa na sio mzuri. Hao watu watuheshimu. Huyo mtu alikuwa anataka kunyongwa huko Vietnam, alidanganywa na wale watu wanaitwa agencies. Agency imechukua mtu, imempea bag, kumbe ni ukora. Hakuna vile serikali can be a facilitator of something that is not actually very well indicated on how it is going to perform. Kwa hivyo mimi hiyo ndio message yangu leo.
Mbaragia uguo tamutiga kuhonga kate guo tondu ngarega kwaria guti mundu ngia gwika atia na muothe no muthie mbunge niko mwonire Mukunji no arie wega mbunge mukira mutuma ku kana tiguo wai. So mimi nashukuru contractor kuja hapa. Mimi nataka kukushukuru, lakini hii kazi nimekupea kutoka next week mimi naanza kusumbua wewe, kwa sababu nataka kupiga simu uniambie umechukua vijana wangapi kutoka hii area wafanye kazi hapa. Umeshika hapo? Na nataka uwaeleze jinsi ambayo utachukua watu, kwa sababu sitaki kuwe ni ofisi yangu inatumika kutafuta vijana. Nataka contractor akuwe amejipanga mahali ya watu kukuja kusema wanataka kazi, wasikuje wengi mara moja ikuwe ni shida. Nataka uwaeleze vile utakuwa una deal na wao. Na pia chief, make sure uko ngangari na hii mradi ndio usaidie management ya watu na kila kitu. Sawa sawa. Then kutoka wakianza ujenzi, then uongeze vijana wengine. Nataka uwaeleze kidogo ndio tueleane.
Habari zenu. Habari zenu. Asanteni sana. Mi sitasema mingi sana. Mingi imesemekana kitambo. So vile mheshimiwa ame request wa vijana tunaandika kuhusu vile wanaweza fanya kazi. Kuna watu wa mkono, kuna mafundi, kuna wengine wanaleta, wana supply kitu. So hatuchagui mtu. Mwenye anaweza fanya kazi anakuja kufanya kazi, tunachukua ID yake, jioni aende na pesa yake. Mwenye hawezi fanya kazi, the following day tunaambia bro, enda nyumbani. Mtu yoyote. Na hakuna mtu nitamfanyia favor. Kila mtu akileta mtoto yake watu wengi hawatapata kazi. So tutaifanya in terms of kila wakati watu wakikuwa wengi, timu moja wafanye wiki moja, wiki ya pili, wiki ya tatu, tutaendelea hivyo. Na hatuchagui wanaume peke yake. Kama tu mko wa mama wanaweza fanya kazi, hatuwezi kataa. So hivyo ndio tutafanya inshallah. With your help you guys, hii kazi tunataka tu deliver wakati mzuri na tuifanye kazi pamoja. Na hatutaki tusumbuane. Mimi nifanye kazi yangu, niwapatie kazi mzuri, nyinyi ufanye kazi yenu, na tunataka tuchungane vizuri sana inshallah. Na mheshimiwa Kenya, naomba mimi nimekuja hapa nitafute kaplot hapo niishi hapa, naona ni mzuri. Lakini ndio hata nitafute ka familia hapa, mheshimiwa akuwe responsible. Si ndio? Yeye ndio baba yangu, yeye ndio ndugu yangu mkubwa, yeye ndio atanilinda. So mimi nitakuwa hapa, usifikirie nimetoka kutoka mbali. Mimi ni mwenyeji hapa. Kuanzia sasa hivi vile amenipatia kazi, nitakuwa area kila wakati inshallah, na nitafanya kazi na yeye pamoja. Na tunashukuru Mungu, tunamshukuru pia yeye. Yeye mwenyewe ametusaidia na bado anawatetea. He loves his people. Huyu jamaa umemchagua mtu mzuri kutumwa huko. Hata sisi wenyewe ndio tunaomba Mungu hata akimaliza hiyo miaka 10 tumuibe yeye tupeleke huko kwetu Northeastern atusaidie. Si hiyo itakuwa mzuri. Ajue huko yeye mwenyewe. Kwa hayo machache, asanteni sana. Mungu awabariki inshallah. Asante. Nimeshukuru.
Haya, mpigieni makofi contractor. Sasa in other news zenye hazihusu hii, kitu ya kwanza maneno ya bursaries namalizia kazi. Na mimi nataka mnipe muda kidogo. Nimeongea na head teachers nikawaambia wasifukuze watoto shule, kwa sababu wakifukuza watoto shule sasa siwezi letea watu basari kama wako shule. Kwa hivyo wakuwe patient kidogo ndio tuweze kuwapanga. Sawa sawa. Mtapewa announcement. Naona tukilaunchia pale Kairore ama tutafute mahali hapa Manyatta kwa sababu nawapenda sana. Si ndio? Tutatafuta mahali. Ya pili, of course, pia nyinyi ndio wakulima wa Gakundu Factory. Si ni kweli? Na nataka kuwaeleza wakati mimi nilipata story ya Gakundu, mimi nilijituma.
Sababu mimi husema form ni kufanya nini? Kujituma, si ndio? Nikakimbia kotini, nikaenda nikasimamisha, nikasema Gakundu Factory isiuzwe kwa sababu mimi naelewa uchungu. Sawa sawa. Wakati nilisema hivyo, wengine wakaingilia kidogo ili waonekane kama wako kazi, lakini mimi naye nakuwa kijana wa amani, nikasema pia tusonge pamoja, lakini tunafuata mpaka Gakundu, hiyo pesa yake yote ifutiliwe mbali, nyinyi muendelee kuuza kahawa bila wasiwasi. Na nataka kuwaambia hivi, na nienda munthikiririe andu etu, vandai kawa, vandai ngandamia, vandai ndigu, na muvande makondovia. Mwana guku mugambesa kambia kamunge kuvotha riu munge kwikirira mbeca ava. Sawa sawa. Na muvande mutaina guoya, nundu indo icio ni irauka gukorwo ciina mbeca, na mbeca uremire ni irauka gukorwo ciĩ sawa sawa. Kana tiguo? Na ya mwisho kabisa, nina program nyingi muno irathie na mbere guku. Na bata ni mwire kindu kia mbere tugite cukuru cietu ciothe cia Manyata mweri umwe ukithira igakorwo ciina laboratories, igakorwo ciina lab iria mwitaga ciĩtagwo lab, nigetha ciana ciothe ciothe cia JSS ivote kuthoma sciences na ikorwo ciĩ sawa sawa. Kana tiguo? Nĩ tũratuma Kairũrĩ, nĩ tũreka renovation Kiriarĩ, nĩ tũratuma dining hall, nĩ mzigo ciana ithomagira Kiriarĩ aba. Kirigi of course mwenu program yetu ya gwika renovations, na renovation yetu tureka cukuru, tureka renovation top notch. Manyata in another 2-3 years andu magauka guku na ndage ku benchmark kuona wira uria urutagwo wega. Kana tiguo? Irathi cietu turekira tiles, tugaciikira ndirisha mbega, tukathondeka kirathi nginya mwana akorwo ena ndakakegua gutiga iratu nja, nigetha ciana cietu ciambie kwaria kimonimoni. Kana tiguo? Niguo kana tiguo? Na ningienda kuga gutie cukuru igutigwo vuva nundu wa maundu mau. Nĩ tũreka bado abolition block kuria Karuriri tondu mena thina ya cioro, na nĩ tũratuma bado Kigari abolition block, no tuyatumu actually tuyathiriu. Na thitima nacio kwina vandu vetagwo Kianjagi, muci Kianjagi na guku kwa maitũ wenyu, na kuu nĩ makũgĩa thitima mamunda switch uguo makauga Mũkũnji arathimwe, macokia kũrĩ makauga Mũkũnji ekete arathimwe, kana tiguo? Na vandu vetagwo Kamwathi Kairũrĩ, Kamwathi, kana tiguo? Onakuo programu ĩyo ĩkuo kayũkĩte, na varia vatai vakinyĩrĩre mũtigakorwo mwĩna wasiwa, tondu anavo nĩ vaũkĩte gũkwĩka atĩ cukuru yenyu yangi marĩ na kamvio wanacio thĩ thiĩnĩ wa process ya kũthondekerwo maũndũ mau, kana tiguo? Wĩra ũcio nĩ mwega kana ti mwega bai? Tũthiĩ na mbere gũga tũtigathiĩ na mbere. Niĩ Gitonga wa Mũkũnji wa fomu ni kujituma. Munanipangia aje? Munanipangia aje? Munanipangia aje? Sisikii vizuri, mnanipangia aje? Mnanipangia mazuri? Ati mnanipangia nini? Asante sana, Mungu awabariki na fomu ni kujituma. Thank you very much.
Sawa, asante. Mukunji toyo we. Mukunji toyo we. Tigane Jesu we. Tigane Jesu we.